Idara ya trafiki katika kaunti ya Trans Nzoia imeanzisha mafunzo kwa watumizi wa barabara katika maeneo mbalimbali katika kaunti hiyo, wakiwa na lengo la kupunguza kwa asilimia 50 vifo vinavyotokana na ajali ya barabarani. Hatua hiyo imechochewa na takwimu kutoka kwa idara ya usalama barabarani NTSA, ambayo inasema kuwa watu 4282 walikufa kutokana na ajali ya barabarani mwaka uliopita. Mafunzo hayo ambayo yalifanyika katika mji wa Kiminini yalihusisha washikadau wa usalama barabarani, huku madereva na wananchi eneo hilo wakipata fursa ya kupata elimu kuhusu sheria za trafiki.
Kwa ukaribu na mambo ya ku clean town hii.
Mmoja, alafu Red Cross.
In our own small way, mambo.
Operation inaendelea na what we are saying, wananchi washirikiane nasi, especially wa Kiminini hapa, tuko na trailer nyingi sana hapa. Wakiona trailer kupita masaa ya 12 ya jioni 6, wapige simu. Tumepeana namba zetu, wapige simu, tuna respond within less than half an hour, tuko pale, hiyo gari ichukuliwa, hiyo trailer ichukuliwe hatua ama lori. Pia tumeenda pale, tumefundishana loading system. Tunataka hiyo miwa ipangwe kwa njia fulani ya kwamba isichukue barabara kubwa, wide load. Tukikubaliana na watu wa West Kenya, miwa itapangwa ikiwa horizontal ama inakuja inalingana na barabara. So we are on that course. Wakati tutasomeshana na wao, tunaweza kubaliana vile miwa itawekwa vizuri, na madereva yeyote ambaye anaonekana ako either mlevi wa hizo matrela na malori, piga simu. Tumepeana simu zetu, alafu watachukuliwa hatua.